Asubuhi.
Nzuri kaka.
Kwa hiyo sasa ndo umelala mpaka saa hizi, vipi za huko, umefika lini kwa?
Nilikuwa nimefika jana jioni kaka, sema ulikuwa huko.
Sasa hata kama sikuwepo ndo ulale hadi saa 2. Nimeambiwa huko umefika, naanza kujua umeondoka, kumbe bado umelala. Bado umelala wakati inatakiwa saa hizi. We hata kama ni mgeni, unatakiwa ukiamka asubuhi fanya usafi nje huko.
Ni uchovu kaka ambao nilikuwa nimechoka kaka.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa kazini nimechoka. Kwa hiyo hata kama umechoka kunini kuwa mgeni sio kisingizio cha wewe kufanya nini? Kuto kuamka mapema. Humu ndani nikwambie kitu nani? Si utaratibu wetu huwa tunaamka 11 neti. 11 neti. Sasa mimi nimeamka 11 naanza usafi kwenye vyumba, naambiwa wewe ulifika umelala huko. Unalaleje mpaka saa hizi saa 5? Saa 5 hii bado umelala tena ugenini. Ujasiri wa kulala ugenini hadi saa 5 unautoa wapi? Sisi saa hizi tunataka kuamka twende sasa makazini. Chai tushakunywa muda mrefu.
Kwa chai mmekunywa kaka?
Tushakunywa muda mrefu na maandazi hatukukadiria, tumejua umeondoka, kumbe bado umelala. Wewe unapenda usingizi sio? Umekula ndotoni. Hey. Anyway, kijijini wanasemaje lakini?
Huko wako vizuri kaka.
Sasa kama wako vizuri kijijini, umekujaje mjini? Umekujaje mjini? Eh? Kama wako vizuri kijijini, ulitakiwa kubaki huko huko. Huku mjini hatuko vizuri kabisa. Hali ni ngumu. Yaani hali ni ngumu. Hiki kitanda inatakiwa awe analala house help, mfanyakazi. We umeshakuja utaanza kulala hapa. Kwa maana yake mfanyakazi inabidi atoke. Umekuja kufanya kazi za ndani huku mjini?
Hapana.
Ha. Nikwambie kitu, we kuwa nani ndugu yangu haikupi access ya kwamba uwe unanitembelea tembelea kila wakati. Si hatuna msiba, hajafa mtu humu ndani. Lakini pia sisi humu ndani hakuna mtu anaumwa kwamba umekuja kumsalimia. Unakuja tu kama kadi. Ha. Samahani, mimi sisemi yani kwa ubaya, yani kwamba nataka kukukandia, hamna. Sisi humu ndani na sisi tuna utaratibu wetu. Unapokuja toa taarifa, tu inform, tuma message kwamba nataka kuja mjini. Sasa mimi naamka asubuhi naambiwa nani binamu yako kaja kalala huko kwenye chumba cha wageni. Haya, na tena unalala mpaka saa 5 hii.
Mimi naomba nisamehe tu kaka, na kujitahidi mimi.
Sio makosa, ni kujitakia. Hayo sio makosa, ni kujitakia. We msamaha wako utakula msamaha, nikikusamea utakula msamaha. Si inabidi ule chakula. Huko ndani tumebakiza kilo 4 za unga tu. Tumebakiza kilo hizi 4 za unga ambazo hizo zilikuwa kwa ajili ya kufix family.
Ndio.
Wewe tena umekuja. Unalala mpaka saa 5. Maana yake sasa wewe umekuja unalala mpaka saa 5 wakati si wenyeji tumeshaamka, maskini ya Mungu, tukutumikie wewe, tukuandalie chai, si ndio? Sasa kwa taarifa yako nakwambia hivi, chai tumeshakunywa. Na bajeti ya chakula cha mchana wameshaandaa, wamejua haupo. Wewe utakula nini? Usingizi.
Kwa hiyo kaka mimi nashinda na njaa.
Utashinda na vijana wa kazi wako hapa, mimi naenda kazini.